Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 60,377,000 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri. Shilingi milioni 55,877,000 ni gharama za usimikaji wa mfumo wa gesi na shilingi milioni 4,500,000 kwa ajili ya ununuzi wa mitungi 100 ya gesi itakayogaiwa kwa wananchi. Faida za mradi: kusaidia kulinda na kutunza mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti, kulinda afya za watumiaji ili kuepusha madhara yatokanayo na matumizi ya kuni na mkaa, kuboresha mazingira na kupunguza muda wa maandalizi ya chakula.
Inaokoa muda ule muda kama kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia kuni, sasa hivi tumechukua nishati, ni tumeokolewa muda ule. Kama tulikuwa tunakula saa 7, chakula kinaiva muda wa saa 6, inatusaidia kwenye kwa wepesi.
Mradi wetu unaendelea vizuri, patikana mtungi wa gesi mkubwa wa tani 1 na majiko banifu mazuri ambayo yanatumia gesi. Shule yetu sasa inatumia nishati safi na salama. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kinara wa kampeni ya matumizi ya nishati safi na salama. Ameelekeza taasisi zote za umma ambazo zina watu zaidi ya 100 zitumie nishati safi na salama. Basi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ambaye ndio kinara wa kampeni ya matumizi ya nishati safi na salama. Tuachane na matumizi ya kuni na mkaa, twendeni kwenye matumizi ya nishati safi na salama. Nishati safi ziko nyingi, unaweza kuchagua wewe mwenyewe. Kama hapa mmechagua gesi, lakini kuna mabaki ya mawe, kuna mkaa mbadala, kuna kuni poa, kuna umeme. Tena kwenye umeme huku ndio kuzuri sana, wamekuja na ubunifu mkubwa, majiko mazuri ya umeme yapo ambayo yanatumia umeme kidogo sana, dakika zaidi ya 50, 45, uniti moja bado haijakatika. Kwa hiyo tuendeni kwenye matumizi ya nishati safi na salama, tuachane na matumizi ya kuni na mkaa kwa maslahi mapana taifa letu. Taifa letu liendelee kubakia na ukijani wake, lakini pia tuendelee kutunza afya za sisi wenyewe ambao tunatumia haya nishati safi na salama, kwani tukitumia gesi na mkaa basi afya zetu zinakuwa hatarini, mapafu yanaharibika kupitia moshi unaotokana na kuni.